Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Thamani yenu mna thamani kubwa. Kila mmoja akitamani siku ya mwisho wake kuagwa kwa namna hii. Thamani hii endeleeni kuitunza, na namna nyingine pekee ya kuitunza ni kuweka bidii katika kazi zenu, nidhamu katika kazi zenu, lakini pia kumtanguliza Mungu.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita wakaelezea walivyoguswa na msiba huu.
Alipenda kazi yake, alipenda wenzake. Nafikiri ni funzo kubwa kwa sisi wote katika tasnia, sekta hii muhimu ya sanaa. Tushikamane, tuwe kitu kimoja.
Angalia ndugu zetu hawa wa Nigeria wanakwenda mbele zaidi. Lakini jambo la pili ni umoja wenu, simama pamoja, kusema kwa pamoja.
Msiba huu umewagusa wengi, sio tu wenzake waliokuwa wakiigiza nao, lakini hata wale waliomfahamu kwa kumuona ana kwa ana au katika picha.
Mtu mwema, ni mtu mwenye roho ya huruma, ni mtu mwenye kupenda familia na watoto kwa ujumla.
Majuto mimi namfahamu kama mchekeshaji ambaye ame-inspire wachekeshaji wengi.
Msiba huu wa King Majuto umewagusa na kuwakumbusha machungu baadhi ya wasanii mbalimbali.
Kwa anajishusha muda wote. Ukikutana naye atakufanya uwe juu, yeye awe chini, ili aweze kuongea naye vizuri. Bila maringo wala bila kujiona vyovyote vile.
Majuto alikuwa anafurahisha, anachekesha, anaburudisha. Kwa kweli wasanii na wasio wasanii wengi wameguswa na msiba na tutamkumbuka sana.
Mara baada ya salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi wa serikalini, vyama vya siasa, wasanii, ndipo Rais John Magufuli na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete wakaongoza kuaga mwili na kumpa pole mke wa marehemu King Majuto na familia yake. King Majuto anatajwa kama mfano wa walimu hodari, si tu katika uigizaji lakini katika kufundisha. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.